Where you finally make it to university.
Tunapiga vita sana wizi wa mitihani ama udanganyifu katika mitihani. Kwa hiyo tunasema shule zote zihakikishe zinafundisha vizuri na watoto wao wajiamini, wafanye mtihani vizuri bila kuiba na bila kutaka kufanya udanganyifu. Serikali haiwezi kucompromise katika quality. Ubora wa elimu hakuna sababu ya kuanza kujadiliana. Taratibu zilizopo zifuatwe, na sisi hatutamwacha salama mtu anataka kufanya udanganyifu au anataka kuiba mitihani. Awe mwanafunzi mwenyewe, awe mzazi, awe mwenye shule, yeyote yule, ama raia yoyote, hilo halikubaliki. Nimekuja nimeona mfano ni ushirikiano, lakini mwenye shule anajitambua. Mwenye shule anajitambua kwamba yeye ni investor katika elimu. Kwa hiyo anafuata sheria, kanuni na taratibu za uendeshaji wa elimu ambayo ilifanya shule yake isajiliwe. Yeye hajadiverge kutoka nje ya miongozo ya elimu. Kwa hiyo nadhani hicho nilichokiona hapa.
Kuwapa wosia wanangu wapendwa wanaohitimu elimu yao ya msingi. Dunia mnayoiendea kuikuta baada ya kumaliza shule haina usimamizi kama mlioizoea mkiwa Tusiime. Ni ulimwengu unaohitaji kujisimamia na kujitambua. Misingi tuliyowajengea mkiwa hapa shuleni ilikuwa ni misingi ya kujitambua, kujitegemea, kuwa waadilifu na wacha Mungu, ikiwaongoza katika maisha yenu ya kila siku. Epukeni maisha ya starehe na tamaa ya kila mnachokiona. Mkawe watii kwa wazazi na jamii, mkajiepushe na makundi mabaya, vitendo vya wizi, uvutaji wa bangi, mapenzi ya jinsia moja na aina nyingine za madawa ya kulevya. Wanangu wapendwa, nayasema haya kwa msisitizo mkubwa, maana najua changamoto za maisha mbele yenu ni kubwa, na msipojitunza mtazama kabisa nuru njema ambayo tayari inang'aa machoni mwenu. Mkajitunze ili matarajio yenu na matarajio ya wazazi na jamii kwa ujumla yaweze kutimia.
Nafurahi kwa kweli, miaka 7 ya elimu ya msingi sio midogo, na walimu wamejitahidi sana wa Tusiime. Kwa kweli I'm so happy.
Kuna swala la maadili limezungumzwa sana.
Ndio.
Wewe kama mzazi, ni yapi maoni yako?
Maoni yangu ni kwa wafundisha wanafunzi watoto wetu kuwa na hofu ya Mungu. Yaani hiyo ndo basic. Wakishakuwa na hofu ya Mungu, hata maadili, kufundisha maadili inakuwa ni is very easy. Wasipomwogopa Mungu, teknolojia ika overcome hofu ya Mungu, it will be a disaster.
Azam TV, burudani kwa wote.